Madhabahuni, tunarejea tukiwa na mioyo ya imani. Wengi huomba, lakini si wote wanaoamini. Wengine huomba kwa hofu, wengine huomba kwa mashaka, wengine huomba kwa sababu tu wamebanwa na matatizo. Lakini maombi ya imani ni tofauti. Maombi ya imani si kusema tu maneno tu yanayopaa kwenda mbinguni, lakini maombi ya imani ni kumkaribia Mungu kwa uhakika, kuamini neno lake, kuamini ahadi zake na kujisalimisha katika mapenzi yake. Yesu akasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtayapokea. Yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Hiyo ndiyo imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nuhu. Oh, ninampenda Nuhu. Nuhu alijenga safina kabla ya kuona mvua. Si hivyo tu, sio Nuhu peke yake. Ibrahimu aliondoka kwenye nchi yake na watu wake asijue aendako, kwa imani ile ile. Hana aliomba kabla Samueli hajazaliwa. Eliya aliomba kabla mvua haijanyesha. Ninazungumzia maombi ya imani. Imani, hata kama hujaomba jibu, hata kama hujaona jibu, imani ni kusema hata kama sijaona jibu la ombi langu, najua ya kwamba Mungu amenisikia. Imani ni kusema hata kama mchakato ni mgumu, bado Mungu ni mwaminifu. Imani ni kusema hata kama jibu limechelewa, ninajua mtetezi wangu yu hai. Haleluya! Hiyo ndiyo imani. Tunaporejea madhabahuni, tunapaswa kuja kwa imani, tukiwa na imani ya kwamba yu mlinzi. Naam, waliochoka sana watapata raha. Kumbuka wakati wakulima wa bustani wanapokuja, sikiliza hii na litakubariki hili. Imani, wewe mwenyewe unajua ni mkulima, kwa nini usije sasa? Wakulima wale bustani, tembea hapa, tembea hapa. Na wakati wanakuja, hima hima hima, tukomboe wakati, tukomboe wakati. Wakati wanakuja, kumbuka hii. Imani huanza pale mahali ambapo uwezo wa mwanadamu unapoishia. Maombi yenye imani hayaangalii ukubwa wa tatizo, bali yanaangalia ukubwa wa Mungu unayemwamini. Hiyo ndiyo imani. Mambo yanapokuwa magumu, usilalamike ukubwa wa matatizo yako. Yaite matatizo kikao, yaambie Mungu wako alivyo mkuu. Yaeleze matatizo ya kwamba ninamtumikia Bwana aliye hai, ninamtumikia Mungu aliye hai, ninamtumikia Bwana mwenye uweza, ninamtumikia Bwana mwenye nguvu, ninamtumikia Bwana anayeweza kutengeneza njia mahali pasipo njia. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima wa bustani mboga mboga, kwanza ninawapongeza, simuseme amina, kwa ajili ya huduma yenu. Watu wanapata afya. Dokta anafundisha hapa kula majani, kula mboga mboga. Kwa ajili ya huduma yenu watu wanapata afya, watu wanabarikiwa. Na ninyi ni wawakilishi wa wakulima wa bustani kila mahali waliotapakaa katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ninawaombea mema. Fanyeni kazi yenu kwa bidii na kwa weledi. Fanyeni kazi yenu kwa bidii na kwa weledi. Kuweni wabunifu. Mambo siku hizi yanabadilika. Kuweni wabunifu. Wabunifu katika kazi zenu. Tumieni teknolojia. Mara nyingine hata mboga zako zile zipige picha, ziposti kwenye status ili watu wajue upo. Usipende kufanya kazi kizamani.
Siku hizi mtu yuko nyumbani anaagiza mboga, hahitaji kwenda gengeni. Na nyie huku Njombe lazima muende kwa kasi ya teknolojia. Mbona hamsemi amina? Ama sijaongea point? Hiyo si point. Kwani mpaka point ni museme nje ni point? Hata mimi mwenyewe naweza kusema ni point hiyo. Haleluya. Tumia teknoloji kufanya biashara zako. Usifanye mambo ya zamani. Mambo yamebadilika. Haleluya. Kule kituoni badala ya kupiga tu maselfie yasiyokuwa na faida. Haya, sasa umepiga selfie umepata shilingi ngapi? Posti kabichi yako. Posti mboga mboga zako. Posti karoti. Waambie kwa karoti makini kutana na supplier. Jamani, haleluya. Supplier wa karoti mkoa wa Njombe. Hiyo itakuongezea uwezo wa kufanya bora zaidi, ya kufanya kwa utukufu zaidi. Bwana awabariki. Lakini kumbukeni, mtangulizeni Mungu katika mambo yote. Somo la jana lilikuwa habari ya matoleo ya zaka na sadaka. Hakikisheni mnamtolea Bwana zaka na sadaka katika mapato yenu. Mungu awabariki na Bwana awatendee mema. Haleluya. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, katika madhabahu haya ya Tumaini Lenye Baraka, kila mahali watoto wako walipotawanyika, tunafungamana na madhabahu hii ya kwamba Bwana ukatutendee mema. Leo tunasimama na wakulima hawa wadogo wa bustani, cha kazi yao ina changamoto kubwa. Baba, ninakuomba wanapotoka asubuhi wakikuita, wapatie wateja. Bwana, ukawalinde dhidi ya kazi hizi za hatari, watunze Bwana. Wengine ni wagonjwa, kwa ombi hili ninaomba ukawaponye Baba. Wengine wana changamoto za madeni, wengine wana changamoto za familia, wengine wana changamoto za kazi, wengine wana changamoto. Baba, ninakusihi hawa wakulima kazi yao ipate kibali. Bwana, tunaombea watoto wao na wale ambao pia hawajaolewa na wale ambao wana changamoto za mahusiano, Kristo ukapate kuzitatua, ukawatendee mema na ukawatendee ushindi. Wengine wana changamoto za mitaji, Bwana fungua njia, mitaji ikapatikane. Bwana, tunawaombea hata wagonjwa, licha ya kwamba hawako kwenye kundi la wakulima, lakini wengine wamepiga simu kutoka mahali mbalimbali, wengine wamepiga simu ni wagonjwa wako mahospitali. Bwana, kwa ombi hili la madhabahu hapa Njombe, Bwana, neno lako linasema wewe hulituma neno lako na kuwaponya wote. Ninakuomba Bwana, tuma neno lako na likawaponye watoto wako. Bwana, wengine wako kwenye madeni, madeni, wamezama kwenye madeni. Baba, wakomboe Bwana, waokoe Bwana, wafanyie ukombozi. Ni wamekuwa watumwa wa madeni. Yeyote anayejifungamanisha na maombi haya kutokea vituoni, kutokea mbali, kutokea karibu, mkomboe na madeni. Bwana, neema yako na ikatubariki. Tupatie neema tena kesho ya kurejea madhabahuni katika jina la Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Usibanduke kwenye runinga yako. Mchungaji Baraka Sadok Butoke anakuja na somo makini, Tumaini Lenye Baraka. Bwana na akutendee mema na Bwana na akutendee ushindi.